Katika kuadhimisha miaka 60 tangia kuasisiwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Septemba mwaka 1964, Hospitali ya Kanda ya Jeshi ya Magharibi Military Hospital Mwanza itatoa huduma za matibabu na za kiuchunguzi bure kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya karibu. Tukio tajwa litafanyika katika uwanja wa Furahisha kuanzia tarehe 26 Agosti 2024 mpaka tarehe 30 Agosti 2024 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma wa hospitali ya kanda ya Military Hospital Mwanza, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi kuja kupata huduma tiba na za kiuchunguzi bure kutoka kwa maafisa na askari wataalamu tiba wa Jeshi lenu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika uwanja wa Furahisha.
Miongoni mwa huduma tutakazozitoa ni upimaji wa magonjwa kama vile upimaji wa malaria, tutapima kisukari, tutapima magonjwa ya zinaa, tutapima damu kwa ajili ya viashiria vya saratani ya tezi dume, hizo zitafanyika pale. Lakini mbali na vipimo hivyo, kuna huduma zingine ambazo tutazitoa pale. Huduma hizo ni pamoja na uchunguzi wa afya ya kinywa na meno zitafanyika pale, uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya kizazi, uchunguzi wa saratani ya matiti pia zitafanyika pale. Lakini pia katika maadhimisho hayo kutakuwa kuna huduma za uchangiaji wa damu kwa ajili ya hospitali zetu. Kama tunavyojua kuna mahitaji makubwa ya damu, kwa hiyo kutakuwa kuna kuchangia damu. Tunatoa rai kwa wananchi watakaofika pale ambao wanaweza kuchangia damu waweze kuchangia ili kuweza kuboresha idadi ya damu katika hospitali zetu tunazozihudumia katika kanda yetu ya Mwanza.
Uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi ambayo ni huduma inayopatikana hapa katika hospitali yetu. Tunawakaribisha kina mama wote na wanawake wote ambao wanahitaji kupata hiyo huduma hapa kwetu.
Tutatoa huduma za vipimo mbalimbali ikiwemo upimaji wa homa ya ini ambayo ina vipengele viwili, hepatitis B na C, lakini pia tutatoa huduma ya vipimo vya maambukizi ya HIV. Tutafanya pia vipimo vya uchunguzi wa tezi dume, lakini pia watu watapimwa sukari, tutapima pia wingi wa damu, tutapima ugonjwa wa kaswende, kitaalamu wanaita syphilis. Na watu wote ambao watapimwa vipimo hivyo na wakagundulika na matatizo, kwa yale ambayo yanaweza kutibiwa hapo kwa hapo, watapatiwa matibabu pale pale viwanjani, na wale ambao matibabu yao yatahitaji
Kwa majina anaitwa Meja Simon Lawrence Mushi, ni daktari wa kinywa na meno, Hospitali ya Jeshi Mwanza. Kuelekea katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tunakwenda kutoa huduma za matibabu katika viwanja vya Furahisha, na katika huduma za kinywa na meno, huduma ambazo zitatolewa siku hiyo actually ni uchunguzi pamoja na elimu kwa ujumla ya afya ya kinywa na meno. Changamoto kubwa ambayo inapelekea kuharibika kwa meno, mara nyingi hii husababishwa na ulaji wa vitu vya sukari, mfano hizi chocolate, keki, pipi, lakini pia huchangiwa na usafishaji usio sahihi wa meno.